Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote Jumapili ya tarehe 9 Februari 2025 kwenye ibada kuu ya kuvunja madhabahu ya ukoo na kukalisha baraka kwa nyumba yako.
Tarehe 9 tutakuwa na ibada ya kukalisha baraka.
Ndiyo, mwezi wa kwanza Januari ni mwezi unaobeba taarifa za miezi 11 ya mwaka 2025. Hivyo ni sahihi kutoa malimbuko yetu ya mwezi wa kwanza na kupanda mbegu kwa Mungu wetu.
Maandiko inasema kitabu cha Ezekieli, chochote cha kwanza kalisha kwa nyumba ya Bwana, ili naye Bwana akalishe baraka kwako hiyo mwaka. Sikulangi na mimi napelekanga yote Januari yote, sandaka yoyote, hakuna mtu hesabu na hakuna mtu utoa yote, huwa nakusanya pamoja na yako na mimi napeleka. That's why hii ministry ni strong.
Ikiwa ni lazima uinuke kifedha na kufanikiwa kimaendeleo mwaka huu, lazima uheshimu kanuni ya matunda ya kwanza.
Tarehe 9 uje ukiwa unajua mafuta utakayeyapata itakupeleka another level, itakupeleka another level. Utakaa na baraka kwa nyumba yako, utakaa na pesa kwa nyumba yako, utakaa na magari kwa nyumba yako, utakaa na shamba kwa nyumba yako, utakaa na maisha kwa nyumba yako, utakaa na watu wazuri kwa nyumba yako. Kisirani kitaondoka, laana itaondoka, kifo kitaondoka, matatizo yataondoka, presha itaondoka, sukari itaondoka, maana Yesu mahali alipita alitenda mema.
Huwezi kufanikiwa bila kuwa na madhabahu inayokuongoza rohoni. Inawezekana familia au ukoo wako umeshikiliwa na mfumo wa madhabahu za kichawi. Ndiyo maana kuugua kunafanana, ndiyo maana matatizo ya ukoo wako yanafanana, kusoma kunafanana, kwenye ndoa kunafanana, kuugua kunafanana, kufanikiwa kunafanana, kwa sababu ya madhabahu. Kwenye maandiko, madhabahu za giza zinabomolewa.
Maugonjwa kwenu yanafanana, kushuka kwenu kunafanana, laana yenu inafanana, masomo kwenu inafanana, ndoa kwenu inafanana, matatizo kwenu inafanana. Lazima tukate madhabahu yanayoitwa madhabahu yanayofanana. Wewe ufanane na Kristo.
Nabii wa Mungu atapitisha kila mmoja kwa madhabahu takatifu ya Mungu, ukimtolea Mungu matunda yako ya mwezi wa kwanza. Pia atakukabidhi mafuta ya upako yenye nguvu za kupambana na madhabahu ya ukoo.
Tarehe 9 mwezi wa pili, usije ukakosa. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya kwenu. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya umaskini. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya kifo. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya laana. Madhabahu haya yataongea against madhabahu ya pressure, madhabahu ya sukari, madhabahu ya laana, madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya kutopata watoto, madhabahu ya utasa. Itavunjika kwa jina la Yesu.
Operesheni hii ya kuvunja madhabahu ya ukoo na kukalisha baraka kwa nyumba yako itafanyika Jumapili ya tarehe 9 Februari 2025 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikit, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.